Tafadhali.
Hii lazima hii, mimi lazima, lazima.
Tulia bro. Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazemi, kila siku nasemaga here to clean the street. Maze leo niko kitaa fulani ambapo nimerudi tena Kutus ndani kabisa. Unajua watu walisema hapa bado hakujang'ara, nikasema mimi ni nani? Nikarudi wapi? Kutus. So niona hivi ni kweli watu wanapendana ama ndio hivyo watu wanachezana. So niko hapa tu kuangalia angalia kama kuna wapenzi wanapita hii sehemu, nione kama kuna wengine wana walk ama ndio hivyo kumekauka kabisa. So mimi najaribu kuangalia angalia, nione nikipata mtu mmoja. Aleko, unaweza kuja tu hivyo. Unaweza walk pole pole tuone kama tunaweza pata mmoja. Ama mwingine ukiona kutoka hapo naambia kabisa. Aleko, hebu simama hapo kidogo. Kuna watu wengine naona wanakuja. Hebu simama hapo kidogo niongeleshe nisikie vile. Hapa ni mambo yamechemka. Huku mambo yamechemka kabisa. Ni aje bro? Ni aje?
Salama sana.
Ni aje bro? Ni aje mambo? Aki tafadhali kwa nauliza stage ya kwenda Nairobi.
Stage ya kwenda Nairobi. Si tu unateremka tu hivi. Unaona ukipita tu hivyo. Uende hadi pale utaona tu stage hapo, hata zitakukaribisha tu magari zenyewe.
Oh, ziko hapo tu around.
Ziko tu hapo.
Alafu na Kirinyaga University.
Kirinyaga University. Pengine tu upite hivyo ufuate barabara. Then utapata kona imeenda hivi. Utaenda utaiona tu hapo.
Oh. Lakini pia nyinyi ni wapenzi by the way?
Sana.
Eh?
Sana.
Ni wapenzi?
Eh.
Hey, mambo yamechemka. Sasa by the way mimi naitwa Lamonike na pia mimi nakuwa Nairobi lakini nimekuja hapa kutembea kidogo na pia nafanyaga what you call loyalty test.
Sana sana. Aha.
Yeah. Umeshasikia kitu kama hicho?
Nishaisikia, nishai watch moja.
Ah, so unajua?
Lakini wani disappoint sana kupata ati wana cheat cheat.
Oh, hukupenda, huku lombotovu.
Si kupenda bana.
Okay, sasa mimi sasa hizo ndio vitu ambazo nafanya pia. So sijui kama itawezekana chap chap.
Ai, unataka kunini kutest?
Sio
Sisi huwa hatu cheat. Sisi tunakuwa loyal kabisa kabisa.
mko loyal kabisa. Yaani kuna kamera kule juu, umeona?
Ai. Ai, wacha hizo bana. Unataka kutuweka huko bana.
Sio mbaya, kidogo tu kwa muda kidogo unaelewa.
Ai.
So
Na venye tunaogopa hii kitu.
wewe Mamilo unaogopa?
Eh.
Kwa nini uogope na unajua uko loyal? Hebu kwanza nikaa hapa katikati kidogo. Siko ubaya, sinyang'anyi watu mtu. Unaelewa? So nikuulize in a range of cameraman, kuja hapa. In a range of 0 to 100 unampatia percentage ngapi?
Percentage. Mi naweza mpea 100%.
Na wewe unampatia ngapi from 0 to 100?
Yeah, 100%.
100. Mambo imechemka. So nyinyi mnapendana kabisa. So na mdate for how long bro?
Like 2 years now.
Yeah. Ni miaka 2 kweli?
Yeah.
Okay. Sasa fanya hivi, simu yako iko hapa.
Simu yangu. Simu yangu ndio hii.
Ala, una smartphone bro?
Smartphone bana, na hii jua. Sinajua venye ni kuhard.
Ni kubad. Shika hii. Yako iko wapi Mamilo?
Ako nayo pia. Ako nayo pia.
Nambebeanga, nambebeanga.
Wewe ndo unambebeaga. Hiyo iko sawa kabisa. Kama unambebea, mbona fresh.
Ndio.
Sasa unamwamini kwanza?
Yeah.
So tunaweza angalia simu yake.
Yeah.
Na kuna kasimu kadogo jamani.
Kuna shida.
Tuanzie sasa yako bro, tuanzia wapi? Tunaangalia kwenye calls, tunaangalia kwenye messages. Ukiona kitu songa kidogo. Cameraman anasema tusonge kidogo. Ukiona kitu kibaya, unamuulizia sawa?
Sawa sawa.
Yeah. Sasa tuangalie hapa. Tuanzie kwenye calls. Ukiona kitu kibaya, unamuuliza. Kama huyu ni Alice. Alice unamjua? Alice naona amempigia. Ukiangalia, unaangalia wewe pia. Unaona huyo Alice? Unamjua?
Z.
Alice ni nani bro?
Alice.
Naona amekupigia mara mbili.
Alice ni friend yangu, tunafanya job na yeye.
Uko sawa?
Eh. But siamini.
Kwa nini? Ama unamshukushuku?
Eh. Mm.
Usimshuku Mamilo. Unahisi kama sasa tuangalie kwenye John. Na huyu John ni mwanaume, sio?
John.
Agrey. Hey, my boys.
Aha.
Agrey shop.
Aha.
Okay. Hapa ninaona kama hakuna vitu vingi, sio?
Mm.
Hata hujaangalia tu unasema tu. Tuende kwenye messages. Ni Safaricom. Bro, una delete message ama mtu akutext?
Mimi huwa sidari.
Bro, umefurahi sana Mamilo.
Ni hata sijui.
Umefurahi sababu unaona hakuna kitu kina nini, sio?
Eh.
Naona hii simu iko fresh barida. Hakuna kitu kinaleta nongwe nongwe, au sio? Sasa bro, nataka tuangalie simu yako.
Aha.
Simu yake.
Aha.
Lakini next time kuwa na simu kubwa kidogo ndio tupate makosa.
Nitajaribu, nitajaribu, nitajaribu.
Alafu mnaongea kwa sauti ya chini sana nyote.
Nitajaribu.
Lazima nitanunua.
Sawa, sasa tuangalie simu ya mdem. Unajua password yake bro?
Password? Naielewa.
Sawa. Oh, kumbe ni simple kama ABCD bro.
Very simple.
Sasa ukiona kitu kibaya unamuuliza huyu ni Usiogope, sawa?
Ni nani? Ah, siwezi ogopa.
Sawa, sasa tuanzie hapa kwenye calls. Ukiona kitu kibaya unamuuliza, sawa? Janet ni dem. Haile pia ni dem, sio?
Si ndio?
Peterson unamjua?
We, Peterson ni nani?
Naona amekupigia mara tatu.
Huyo ni beshte yangu.
Kwanza usiku.
Ukiona? Amuishi pamoja bro, amepigia 22:41.
Ai. Usiku saa hizo zote. Kwani alikuwa anakuambia aje?
Tulikuwa tunaongelea tu mambo ya hata si mapenzi ama nini. Ni mambo tu hivyo ki friendly.
Ai, friendly aje usiku? Ama ni mimi sioni vizuri. Hebu kwanza kidogo.
Upendi akikoliwa usiku bro?
Usiku saa 5.
21:41 saa 5 na 11 tena akapiga.
Ai. Kwani mlikuwa mnaongelea nini? Sielewi kabisa. Mimi sielewi hata kidogo, sielewi.
Mbona unafurahi mamilioni unacheka cheka tu?
Unajua? Yani yes alipiga sikatai, but hatukuwa na mambo mengi na yeye cause najua niko na mpenzi na nampenda. So
Aje unaweza aje kubali simu saa 5?
Anyway, ama bro, I feel like tuangalie kwenye messages ndo at least ujue bro. Unajua kwenye calls labda usimjudge na upate ako very loyal, sio? Tafadhali. Tuenda hapa kwenye messages za kawaida hapa. Usiende WhatsApp kwanza, rudi hapa nyuma. Ukiona kitu kibaya unamuuliza, hiyo ni Safaricom, Airtel Money, hiyo ni M-Pesa, Mshwari. Hapo ni kama hakuna kitu, sio bro?
Ai, na sinaona Peter hapa tena.
Oh, Peter amwambia hello. Anakuambia hello. Lakini naona hakuna kitu ambacho wamechat bro, si ndio? Sasa si ni hello tu, hata haja respond. Hicho ni kitu naweza kukasirisha kweli, labda tuingie WhatsApp, sio?
Wacha tuingie tuone.
Ukiona kitu kibaya unamuuliza, usiogope, sawa? Pole pole bro. Ukiona kitu kibaya unamuuliza. Alex anamwambia ni aje? Poa poa. Tony ako wapi? Okay. Labda ni mabesha, sio? Rudi nyuma kidogo. Huyo ni Jefferson. Jefferson, I love you. Anakutumia I love you na ana emoji za makopa kopa, alafu akajibu aje? Akajibu akicheka akiambia aki wewe.
Huyo ni nani kwanza? Hata hujai niambia kuhusu huyu. Hebu angalia, hebu angalia.
Jefferson.
Hebu angalia. Hii ni nini mlikuwa mnasema?
Alafu unacheka unamwambia aki wewe, akamwambia I love you. Ati I'm serious. Akamwambia I love you too.
Si uniambie saa hii, hii ni nini? What is this?
Mbona unacheka mamilioni uko na makosa?
Huh? Hii ni nini?
Sicheki.
Hii ni nini kwanza? Hii what is this? Hii ama ni mimi sioni vizuri? Si uniambie. Ala.
Ni rafiki
For 2 years, 2 years. Na hivi ndivyo unafanya hivi. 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 Nijibu kwanza, nijibu, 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 nijibu. Nijibu, nijibu, nijibu.
Babe, si ni rafiki tu.
Sitaki kusikia rafiki mgani anaweza kuambia I love you.
Tulikuwaga naye before.
Aje. Aje sasa ati I love you. Alafu aki kai.
Babe, usijali.
Hii mimi
So bro, nikuulize.
Eh?
Sasa for example, hebu tuone. By the way, Mamilo huyu ni nani? Jefferson ni nani ambaye anamwambia I love you tu?
Alikuanga mpenzi wangu wa before.
Sasa mpenzi wako wa before saa hii, wewe haujui uko na mpenzi saa hii?
Najua.
Unajua aje na hizi nini
Ni mistake tu babe.
Ati nini hizo?
Tafadhali usimpige, tafadhali usimpige. Umpige usimpige. Umpige Usimpige tafadhali, usimpige.
Hizi ni nini sasa?
Unajua
Hapana, lazima mimi aniambie ukweli. Hebu nishikie hapa niende hii.
Bro.
Hapana.
Bro, tafadhali.
Hii lazima hii mimi lazima, lazima.
Tulia bro. Si vizuri, si vizuri bro kupigana.
Aje sasa?
Eh?
Aje sasa?
Si vizuri kupigana. The thing is, Unajua hakuna kitu kibaya mwanze kupigana just because unajua.
Aje sasa?
Unajua kitu kizuri ni maelewano, sawa?
Hapana, mimi.
Si kupigana bro, sitaki watu wapigane hapa.
Tafadhali. Hapa niko hapa kwa ajili yenu nyote to solve in a good way, si eti kupigana, unanielewa?
Ndio nakuelewa lakini hii hapana. Ai.
Hebu tuendelee kuangalia. Tuendelee kuangalia.
Ai, hebu.
Hebu toa hiyo pattern bado.
Hata sielewi bro. Sielewi kidogo, hata kidogo sielewi. Hii hapana, hii.
Ukiona kitu kibaya unamuuliza Jefferson, anamwambia love you. Pole pole, tuendelee nyingine. Edu.
Edu. Then ndio huyu Peter tena. Huyu mwenye anampigia saa 4 za usiku. Huyu ndio ama
Hebu tuone anamwambia nini? Aje. Poa babe.
ati umelala aje guy?
Ulilala aje?
Ati
Uko wapi babe? Niko hii salon hapa chini.
babe.
Ulikuwa salon bro? Yaani ulikuwa salon?
Yeah.
Anakuita aje babe mkiwa na mahusiano gani? Nataka kukuuliza swali na unijibu tu saa hii, mkiwa na mahusiano gani anakuita babe?
Unajua yeye alikuwa ananiita but mimi sikuwa namuita.
Hebu tuendelee kutembea, tuende kule juu hapa naona watu wana disrupt sana. So sasa unajua sio vizuri ikuwe kama ndo hivyo mnakosana, sawa? Na wewe mbona una watu wengi una chat chat na watu wengi, mnaitana marafiki, uko na penzi wengi wengi. Sasa bro, unajua sio vizuri wewe Mamilo mbona unakuwa muongo hivyo?
Ah, mimi si muongo.
Nataka ujibu, nataka ujibu.
Simama hivi.
Jibu.
Sasa nitakwambia nini babe?
Utaniambia nini? Utaniambia nini? Utaniambia nini? Utaniambia nini?
Siko kupigana hapana. Kupigana nayo haiwezi. Kupigana haiwezi. Bro, kupigana sitaki mpigane hapa. Unajua mimi kitu nahitaji ni kila mtu ajue ukweli, sawa? Mimi nataka kujua ukweli. So ukimpiga bro sasa mmesolve kweli.
Hapana, lakini hii hapana.
Sitaki mkosane.
Hii hapana bro. Ai, hata kama ni wewe, hauwezi kubali. Hii hapana. For 2 years, 2 years.
But nasema pole babe, nisamehe.
Na
Unasemaje pole ukiwa umefanya hiyo mambo yote?
Ni by mistake.
Eh?
By mistake.
Aje sasa? Aje sasa? Aje sasa? Aje sasa?
tafadhali.
Lazima, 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 lazima.
Na sasa nikiuliza, na mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda hapa kwa salon.
Wapi?
Kwa salon hapa.
Sasa si basi sababu naona nyinyi wenyewe hamko serious sana, maana mahusiano yenu siyaelewi. Maana sitaka niingilie mahusiano ambayo mimi mwenyewe siyaelewi kihivyo sana. So mimi nataka niwaache muende salon place mlikuwa mnaenda, because pia mimi siwezi jua ni kwa nini na sijui mbona nyinyi wenyewe hamko serious sana. Sababu mimi naona kabisa wewe una simu ndogo na labda unakuwa unamcheat, sitotaka niseme hivyo, but anyway, Mamilo. Umeona? Au hauko loyal. Hebu muombe msamaha.
Ah, nitamwambia tu pole na ni forgive, sikuwa nataka. Yeah.
Huku unataka kivipi?
Yaani sikuwa nataka kumcheat, but nikajipata nimemcheat.
Ai. Siwezi kubali. I cannot accept.
Babe, ni forgive. Sio kupenda kwangu.
Siwezi kubali. We.
So huwezi kubali. So what your last step bro?
Step yangu ni mimi tunaachana. Yeah.
Ah, babe, usiseme hivyo. Mi nakupenda na nakupenda tu ile truly.
Hii simu ni ya nani?
Wewe hii hata ni mimi nilikuwa nimemnunulia. Hii mahusiano tu wacha ikae. Yeye aende kwa huyo Alex mwenye huwa na cheat na yeye.
Alex ama Jefferson?
Ishe tu. Huyo Jeff hata sijui anaitwa nani, sijui Jeff, sijui hata sitaki kujua. Wacha tu aende tu, mimi hata sitaki kujua.
But babe, usiseme hivyo cause
Leta simu yangu kwanza.
Okay, fanya hivi. Ngoja nimalize alafu tafadhali niongeleshe nje ya kamera. Hii place imekuwa kama these people are not serious. Wao wote yani ni wako jokes sana, hawajielewi kwenye mahusiano yao, hawajielewi. Yani wako tu. Mimi mwenyewe hata siwezi explain vile au mahusiano yao yalivyo because mi hata yani ni the most boring loyalty test I've ever done in my life. By the way, Because boys hajielewi, demu hajielewi, wako tu. But anyway, nyuma kama ni mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi jua ni Aleko Boxer, pia channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time.